Amekuwa mtu wa karibu sana. I want to appreciate the business community both in Kanduyi na Bukembe kwa Bwana Morris akuje aongee na wananchi kidogo. Nani hana kitambulisho? Nani ameshindwa kuchukua kitambulisho? Mkono juu. Kwa nini umeshindwa kuchukua kitambulisho? Haya, karibu Morris.
Mimi naitwa Morris Wanyonyi nikiwa nawakilisha wa County Registrar Bwana Ken Nyaega. Kama idara kwanza nataka kushukuru ofisi yako Bwana DCC. Tumekuwa tunafanya vyema kazi na ACC. Nataka kuchukua fursa hii wananchi wa Bukembe kwamba sisi kama idara tunaendelea kuleta huduma karibu. Tarehe 24 tutakuwa hapo kwa ofisi ya ACC tukipeana vitambulisho. Njooni wote tujiandikishe kwa wale tumefika miaka 18. Wale pia wamepoteza, nataka kuwakumbusha kwamba kuna ushuru tu wa serikali unatoa, alafu tena una replace hiyo kitambulisho. Nazo vitambulisho zilizotoka tumezileta zote kwa ofisi ya Assistant Chief. Hebu wale tulioshika tutembelee ofisi ya Assistant Chief to collect ID zetu. Kuhusu usajili ni kwamba siku hizi ofisi ya Assistant Chief na Chief haina maneno mingi. Wewe mzazi unawekea mtoto wako kidole, Chief na Assistant Chief wanaweka kidole, hapo tutakuwa tumekamilisha.
Mashujaa Day. Na kwa sababu ya Mashujaa Day, ukirudi nyumbani hakikisha umepanda mti. Umefanya nini? Umepanda mti kama ishara ya kusherehekea Mashujaa Day.
Ndugu, sogea mbele.
Mwami afume. Kwanza kabisa mimi niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Makali. Nimeleta salamu zake za mashujaa na ameniambia niwaambie nyote, nyinyi nyote ni mashujaa. Chief particularly amesema niseme nyinyi ni mashujaa kwa sababu bila nyinyi hatungekuwa na Kanduyi ambayo ipo. Assistant Chiefs amesema nyinyi ni shujaa, kwa hivyo anawapa kongole kwa kazi ambayo mnafanya. Village administrators, nyinyi ni shujaa. Mbunge anasema shikilia papo, tubadilishe Kanduyi yetu. Sub county admin na timu yako ya ward administrators, nyinyi ni shujaa. Shikilia hapo, tupeleke Kanduyi mbele. Hii ni shilingi 3,000 ununue vifaa vya kufanya mtihani kutoka kwa mbunge. Bwana MCA, mbunge pia amesema wewe pia ni shujaa wake, kwa sababu tunafanya kazi na bila wewe sisi hatungekuwa tuko ground hii ward ya Bukembe East.